Tatizo letu kubwa hasa ni malipo kucheleweshwa. Unafanya kazi, wako watu hapa wana miaka 4, alimaliza kazi miaka 4 iliyopita mpaka leo hajalipwa. Sasa sisi tunafikiri hivi, serikali ifike mahali ianzishe kitu kinaitwa payment guarantee. Itumie financial institutions zilizoko hapa ziwe zinatoa guarantee. Kama vile ambavyo sisi kabla hujaanza kazi unatoa performance guarantee. Kwa maana kwamba mimi nisipofanya vizuri, wao wana haki ya kwenda akapata fidia. Na mkandarasi naye awe na haki hiyo hiyo, maana sisi ni wananchi wote, serikali inasimamia fedha ambazo ni kodi zetu. Sasa yenyewe haiwezi kuwa na haki kuliko sisi wenye kodi. Kwa hiyo na sisi kama ni taxpayers, wao unaponipa kazi niwe na haki ya kupata malipo. Nchi zingine zina sheria kabisa ya kulazimisha serikali kulipa. Kwa mfano Uingereza, mimi ninafahamu, nimekaa pale na nimesomea pale, wana sheria kabisa ambayo ukitoa kazi, sheria sio mkataba, sheria inasema lazima ulipe.
Kuna ipo asilimia 30 ambayo Rais aliitamka akasema kwamba hii asilimia 30 wapewe wanawake. Ina maana katika miradi yote ya serikali asilimia 30 iende kwa kina mama, kwamba tupewe hizo kazi na tuzifanye, lakini bado zile kazi hatujaziona. Hatujaziona, sio kwamba hazitolewi kabisa, zinatolewa lakini hazijafikia labda hata asilimia 10. Kwa hiyo kwa upande wa kina mama ipo changamoto kubwa ya kutokuwa na miradi. Wanawake wengi hawana miradi. Wapo wenye miradi sikatai, lakini ni wachache ukilinganisha na kundi kubwa la wanawake wakandarasi ambao kwa sasa hawana miradi. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali ni kwamba serikali, hili ni tamko ambalo limetolewa na Rais, basi tungetamani wabunge walipokee, liende bungeni likafanywa kuwa sheria, ili iwe ni kitu ambacho kinaweza kutekelezeka kwa urahisi. Kwa sababu watu, I mean, zile taasisi zinazojitahidi sana sana kutoa kazi kwa wanawake inawezekana ikawa ni TARURA ama TANROADS.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.